Yes. Yes. Shenzi sana. Na katika nchi hii, na mimi najua mtukufu Rais, ndugu yako Raila Amolo Odinga ni mmoja wao wale wa Kenya, and I should say he's the only one maybe after the late Matiba ambao wanaweza kupeana holiday outside government gazetted holiday. Kwa huyo ndugu yako Mheshimiwa mtukufu Rais akitangaza tu hapa saa hii watu wasiende kazini na waende Uhuru Park, hataki facilitation money, hataki campaign, that place will be full. Na wakati kazi inapofungwa, sisi mtukufu Rais ndio tunaumia, na ndio kwa sababu tunaunga handshake mkono. Na mimi nataka kuambia hivi, na msikie, na hii ni ya mwisho, nipe dakika moja. I'm an elder and there is no another elder in this Republic of Kenya. When we were growing, tulikuwa na polytechnics. Kazi ya hizi polytechnics ilikuwa ni kufundisha tailoring, mason and what have motor mechanics. Wale makanika wa siku hizo, mechanics wa siku hizo ambao walijifunza hiyo kazi, ukiwapatia gari la sasa ambalo ni automatic, computerized, hawawezi kuendesha. When I was growing, I was trained as a telephone technician. Simu za kisasa siwezi kutengeneza. People are talking of digital economy, blue economy, smart economy. Tusielekeze watoto wetu kwa mambo ya zamani. The world is changing fast and we need, na tunapeleka watoto kwa shule, na unataka mtoto yako akitoka kwa shule afunge tai. Yes! Yes! Rais, hii document nataka kuambia pamoja ukiwa na ndugu yako, musitishwe, musitishwe. Leteni tuende kwa referendum. We are the majority. We are the people. We are there. We will get it. Asubuhi saa 4 itakuwa imepita. Musitishwe. Kenya wasitishwe, tunataka amani. My shop steward 2008 January Naivasha alikufa akiongea na mimi because of tribal clashes. We don't want to go there. Na tusitishwe sisi, tusitishwe.